Swala jingine ni swala la kutoa damu. Sasa pengine mtu amepatwa na matatizo, ikatakiwa damu kwa haraka, ukaamua kujitolea damu yako wewe. Wanawachuoni katika hili ikhtilafu yao ni kama ikhtilafu ya hijama, kwa maana ya kwamba ikiwa wewe unaotoa damu utadhurika, yani kwa maana utafungua nguvu yako kwa sababu ya damu uliyoitoa, utakuwa umefungua, na yule anayetiliwa damu naye atakuwa amefungua, vyovyote itakavyokuwa. Yule ambaye ndo anawekwa damu basi atafungua yule, awe amedhurika au hakudhurika, amenufaika hakunufaika, vyovyote itakavyokuwa, maadamu ameongezewa damu, basi saumu yake itakuwa imebatilika. Ama huyu mwenye kutoa, wanawachuoni wamekhtalifiana kutokana na hali ambayo itamtokea yeye, kama vile walivyohtalifiana katika masala ya hijama kwamba inafunguza au haifunguzi, basi kadhalika kwa huyu aliyetoa damu. Ama mtu kutoa damu kidogo, mathalan kwa ajili ya tahlili, kwa ajili ya kupima, labda ataka kupima malaria mathalan, akatolewa damu kidogo, ile haifunguzi, ile haifunguzi, na wala hakuna ikhtilafu katika hili ambayo inazingatiwa, itafaa. Kwa hiyo kutoa damu nyingi kwa ajili ya kutabaraa damu hiyo kumpa mtu, hiyo inafunguza ikiwa ni nyingi na itakapokuwa ina madhara kwako wewe, yani utayumba kidogo, pengine utasikia kizunguzungu hivi, wengine wanasema kisunzu, ukawa unajisikia vibaya vibaya, itakuwa inafunguza. Lakini kama haikufikia hivyo, basi haitafunguza biidhnillah. Wallahu a'lam.